Moja ya habari iliyokamata headline siku ya leo ni pamoja na ripoti ya mwanariadha kutokea nchini Uganda Rebecca Cheptegei kuwa katika hali ya mahututi nchini Kenya baada ya kudaiwa kumwagiwa petroli na mpenzi wake wa zamani, yani ex, na kuchomwa moto. Mwanariadha huyo wa mbio za marathon mwenye umri wa miaka 33 ambaye alishiriki katika mashindano ya Olimpiki hivi karibuni jijini Paris amepata majeraha ya moto ya asilimia zaidi ya 75 katika mwili wake, na mashambulizi haya yalitokea nyumbani kwake magharibi mwa Kenya ambako alikuwa akifanya mazoezi. Bi Cheptegei anasemekana kuokolewa na majirani zake baada ya ex wake kudaiwa kummwagia petroli na kumchoma moto nyumbani kwake katika mji mdogo wa Endebess. Mtu anayedaiwa kuwa mshambuliaji pia alipata majeraha mabaya ya moto yaliyotokea mwanzoni mwa wiki hii. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Jeremiah Ole Kosiom aliwaambia waandishi wa habari. Kuna wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya ukatili dhidi ya wanariadha wa kike nchini Kenya ambavyo baadhi vimesababisha vifo. Kwa sasa wawili hao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Kabla tukio hili, wawili hao walisikika wakizozana nje ya nyumba ya mwanamke huyo, ambako wakati wa ugomvi huo mwanaume alionekana akimmiminia mwanamke huyo mafuta ya petroli kabla ya kumchoma. Bwana Kosiom alinukuliwa akisema. Cheptegei ambaye anatokea eneo lililo karibu na mpaka wa Uganda amesemekana kununua kipande cha ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia na kujenga nyumba yake, na uamuzi wa kujenga huko kunatokana na kuwa karibu na vituo vingi vya mafunzo ya riadha nchini Kenya. Kwa mujibu wa ripoti iliyowasilishwa na msimamizi wa eneo hilo, ilisema kwamba wawili hao walikuwa wakizozana kuhusu hicho kipande cha ardhi ambacho mwanariadha huyo amejenga. Polisi wanasema uchunguzi kuhusu kisa hicho unaendelea. Cheptegei alishika nafasi ya 44 kwenye mbio za marathon katika michezo ya Olimpiki hivi karibuni jijini Paris nchini Ufaransa. Ila mwanadada huyu pia alishinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya dunia huko Chiang Mai nchini Thailand mwaka 2022. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2022, mwanariadha mwingine wa kike Damaris Mutua alipatikana akiwa ameuliwa nyumbani kwake huku akiwa amefunikwa usoni na mto aliokuwa amelalia katika mji wa Rift Valley wa Iten. Tukio hilo pia limejiri miezi kadhaa baada ya mwanariadha aliyevunja rekodi ya mbio ndefu Agnes Tirop kupatikana akiwa amechomwa kisu hadi kufa katika mji huo huo. Wanariadha wa kiume pia wamekuwa wakilengwa, ambapo mwezi Disemba mwaka jana mwanariadha mwingine wa Uganda Benjamin Kiplagat aliuawa kwa kuchomwa kisu na wavamizi huko Eldoret nchini Kenya. Hizi ni ripoti kimataifa. Mimi ni Regina Baltazari.